Habari ya leo.
Salama.
Hii ndo Kenya.
Yeah, nafurahi kuwa hapa.
Unafurahi kuwa hapa?
Na pia nafurahi kuona mna nyuso za furaha.
Eh.
Yeah.
Asante sana. Yaani hapa kuna kimvua kidogo. Sijui kama tangu uje umepatana na kimvua ama
Tangu nije nimepatana na kimvua na kuna baridi fulani hivi.
na kuna baridi. Weather tofauti kidogo na unakotoka.
Weather tofauti. Mimi natoka Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam kuna joto.
Kuna joto. Ukaja ukagundua, sijui kama ulibeba magwanda ama imebidi ununue huku huku.
Magwanda yako nilibeba.
Sio?
Mwanajeshi.
Niseme heko sana, maanake huu wimbo ni mzuri na ni mtamu na unatia moyo.
Ninashukuru. Ninashukuru sana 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 sana.
Huu ni wimbo wenye wosia.
Ndiyo, ni wimbo ambao unamtia mtu moyo katika kile ambacho Mungu amempangia.
Naam. Naam.
Anapohitaji kutiwa moyo, akisikiliza huu wimbo, anaweza kupata nguvu nyingine ya kusimama tena na kufanya kile ambacho Mungu amekusudia akifanya na amempangia.
Inapendeza.
Ndiyo.
Itakuwa ni jambo la busara turudi kwa kumjua huyu ndugu yetu Yusuph Manamba, manake huo ndo ubinadamu.
Ndiyo.
Ukipatana na mtu, najua kuna wasikilizaji wengi ndo mara ya kwanza wanakusikia, kule kujitambulisha kule huwa kunaleta undugu.
Ndiyo kabisa.
Yusuph Manamba kutokea Dar es Salaam, wewe ni nani na umetokea wapi na ulikuwa unaimba secular ndo ukaingia kwa gospel ama ulizaliwa tu kwa hii nyumba ya gospel?
Okay. Yusuph Manamba, majina yangu halisi ninaitwa Yusufu Zakaria Kefa Manamba. Mimi ni mzaliwa wa Tanzania, Mwanza. Ni kabila ni Msukuma. Pia ni kijana ambaye tu ninatembea katika neema ya Mungu. Nimebarikiwa karama ya uimbaji. Mimi muziki sijawahi kufanya secular music.
Oh.
Yes, lakini mimi ni audio producer.
Okay.
Nimefanya pia Secret Agenda ya Rose Muhando kama mmeweza kuisikia.
Ah. Mm.
Yeah, waache waende. Nimefanya kazi na waimbaji tofauti tofauti kina Christina Shusho, kina Irene Robert, wasanii wengi, choirs pia, Mashamsham kama mshasikia. Yes.
Heko sana. Kwa hiyo unatokea kule kwa wewe, tuseme umetokea kwa producer.
So,
Hiyo ndio ilikuwa ni landing ground yako, ulitokea kwa producer alafu ukasema vipi, mbona nina produce na mwenyewe pia ninaweza. Ukaamua sasa mwenyewe kujiingiza studioni kuimba.
No, nilianza kwanza kuimba.
Okay.
Yeah, so hata huu wimbo Fanya Tu ni wimbo ambao ninaweza nina history fupi ya huu wimbo.
Mm. Mhm.
Ni wimbo ambao tayari nilikuwa nime record, ulikuwepo ndani kwa muda mrefu before ni release. Kuna kipindi ambacho mimi nilipitia changamoto fulani za kimaisha nikiwa hapo Dar es Salaam, wakati nafika Dar es Salaam katika harakati za kuweza kupambania tu maisha na kipaji changu cha mziki. Kuna siku niliwahi kwenda katika media fulani ambayo ni kubwa kwetu, ni media house kubwa kwetu, lakini nilivunjwa moyo. Siwezi kuitaja hapa wala siwezi kumtaja huyo presenter, lakini nitamhifadhi. Nilivunjwa moyo, niliambiwa kwanza mimi sijui kuimba. Lakini mimi sikuamini hivyo.
Una sauti ya kuimba.
Niliambiwa sina sauti ya kuimba.
Mm.
Lakini
Wakakwambia huwezi kabisa.
Hii haiwezi.
niliambiwa siwezi kabisa.
Mm.
Eh?
Mi kama binadamu nilijisikia kuvunjika moyo sana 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 kwa kuambiwa siwezi kuimba.
Jamani.
Unaona? Lakini nilipiga moyo konde, nikamwamini Mungu, nikamwambia Mungu, wewe uliniwekea hichi kitu ndani na nasikia moto ukiwaka ndani, ninaamini utanifanyia wepesi na utanipa nguvu nyingine ya kusimama tena.
Naam.
So hii ni nyimbo ambayo pia ilikuwa inazungumzia maisha yangu, lakini kiujumla ni nyimbo ambayo mtu anapoisikiliza anavaa uhusika, kwa sababu si mimi tu ambaye nilipitia wakati mgumu. Naamini katika maisha watu tunapitia vitu vingi tofauti sana, nyakati nyingi tofauti ambazo zingine zinakuwa ni nyakati za furaha, zingine zinakuwa ni nyakati za huzuni. So ni nyimbo ambayo mtu akisikiliza inaweza kumencourage ikampa nguvu nyingine mpya.
Napenda sana kidogo kabla kumpisha Teo ukisema kwamba kuna kipindi ulikwenda kwa media house kubwa lakini wakakwambia na yule presenter akakwambia ndugu hauwezi, hapa hauwezi ukaimba. Na on a very serious note, na kuchukua hilo jibu ambalo alikupa yeye positively.
Ndio.
Atea anamjua rafiki yetu tunamthamini pakubwa, anaitwa ndugu ama brother Kwatemba, ni mwanamuziki Kwatemba.
Kwa Temba.
Jina kubwa sana hapa nchini, anaimba nyimbo za Injili, nyimbo kubwa kubwa sana, Geoffrey Kwatemba.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini ukisikia story ya Geoffrey Kwatemba na Vincent Atea, Vincent amekuwepo mtangazaji kwa muda mrefu. Eti siku za kwanza Kwatemba alikuwa akimletea huyu Vincent Kwatemba nyimbo, Atea anakataa kucheza, anamwambia bado sana, bado sana ndugu yangu Kwatemba, rudi kwa studio, imarisha sauti yako, imarisha beats, mdundo, kila kitu, zidi sana. Na ndugu Kwatemba, Geoffrey Kwatemba ambaye tunavyomtaja hivi ni jina kubwa sana hapa nchini, hakukata tamaa.
Ndio, ndio.
Alijitahidi mpaka akajiboresha. Leo hii akitoa nyimbo zake tunazicheza, zinaongoza, ni nyimbo kubwa kubwa.
Ndio.
Labda yule presenter si kwamba alichukia ulichokuwa ukikifanya, labda kweli tu ulihitaji kujiimarisha, labda kweli ulikuwa tu hujafika viwango, labda tu because hapa tuna mfano hai wa Atea na Kwatemba, labda pia ulihitaji mwenyewe kujiimarisha tu kwanza.
Hapana, kwa mimi sikuamini hilo. Kwa sababu mimi, wait, ngoja nikwambie. Unaona, mimi mziki nimeukuta nyumbani.
Naam.
Mimi nimeanza kufundishwa mziki na baba yangu nikiwa mdogo. So hata wakati mimi ninatoka mkoani kwetu Mwanza nikielekea Dar es Salaam, nilikuwa tayari ninajua mziki.
Naam. Uwezo wako uliujua.
Uwezo wangu ninaujua kwamba nina uwezo wangu ambao unaishia hapa namna fulani.
Naam.
So mi ni pianist, ni guitarist, vocalist, mi ni songwriter, ni dancer pia, unaona.
Oh.
So vitu vyote hivyo tayari mimi nilikuwa ninajua niko navyo.
Unavyo.
Unaona? So niliona ni mtu ambaye pia si mimi tu, hata nilisikia hata baadhi ya wasanii wengine pia wakicomplain juu ya huyo presenter.
Mm-hmm.
Unaona?
Haya.
Nimejaribu kumtetea presenter mwenza, maanake yule ni mtangazaji mwenza. Nimejaribu kumtetea jamani, vimeshindikana.
Lakini hapana. Huyu ni
Huyu tayari nimesikia huo wimbo fanya wimbo mkubwa, ana concept, nataka niende ni attend, ama nikitaka kufanya naye kazi, manake umesema mwenyewe ni producer mzuri, pianist mzuri, keyboardist mzuri, mpangaji mzuri wa nyimbo.
Ndio.
Mtu aulize yuko Kenya wapi, naweza mpataje, inakuwaje, tunakupata wapi?
Ndio. Mimi ninapatikana Madaraka Shopping Center. Nipo hapo Nairobi Records.
Yes.
So mtu akitaka kunipata atanipata hapo sasa. Tutafanya project. Karibu sana, tufanye vitu ambavyo vitakuwa na quality, vitakuwa vina kibali.
Sio?
Karibu sana.
Kwa hiyo unasema
hata wewe uende. Sio kuulizia watu, wewe pia uende huko.
Wacha tuulizie watu kwanza pia.
Hata wewe mimi nakualika, nenda. Mimi nangoja ngoma.
Okay. Unakubali kwamba ninaweza nikaimba?
Nishakubali wewe fanya.
Umebadili msimamo?
Ninakubali.
Kwa hiyo niimbe.
Unaweza fika studio kibali kikashuka.
Atea amesema amekubali nifanye. Kwa hiyo kufanya nitafanya. Umekuja, si kwamba umekuja concert, sasa hivi uko kwa studio unatengenezea watu mziki.
Yeah, fanya tu. Niko studio lakini ninashughulika na harakati tu za mziki na huduma yangu.
Naam. Naam.
Lakini kazi yangu pia mimi iko pale pale. Kazi yangu ni music producer, yeah, ndo kitu ambacho kimenileta sana hasa huku.
Kwa music producer.
Yeah, lakini pia nimekuja kuweza kutambulisha nyimbo zangu huku. Juu sasa nilikuwa sijawahi kupata platform, sijawahi
Ujulikani.
Okay.
kujulikana. So hata kuingia hapa kwangu, kwanza kwangu imekuwa ni baraka sana, kwa sababu Radio Citizen ni media kubwa sana, ni radio kubwa sana.
Okay. Naam.
Pia kwetu watu wanafuatilia hii radio.
Shukuru.
So kwangu ni kitu kikubwa, nasikia ni baraka sana. Kwanza Mungu awabariki sana sana sana.
Amen.
Amen.
Yeah.
Amen. Asante sana. Ili swali nalo nitaliuliza tu. Watu wanasikiliza, kuna wale wanaimba nyimbo secular na kuna wale wanaimba nyimbo gospel.
Ndio, ndio.
Na mtu anamsikia Manamba ni producer mzuri, lakini wimbo yake ni leta, tingiza, rusha upande huu, ingiza, leta upande ule.
Ndio.
Akija mwanamuziki wa secular, unamproducia?
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Ni sawasawa na mtu mwenye duka akiwa ni Mkristo hawezi akachagua tu Wakristo ndio watakwenda kununua kwa duka yake.
Naam. Mashallah.
Unaona?
Naam.
So tuache kuconfuse hizi vitu mbili. Hata mtu anayenisikiliza huko, music production ni kazi yangu, but huduma yangu ni kumtumikia Mungu, na ndio maana mimi nimestick kwenye gospel. Ningekuwa tu nimesha shift kitambo. Yeah. So mimi ninafanya aina yoyote ya mziki. As long as ni mziki, Karibu tufanye kazi.
Asante kwa Georgina akiimba nyimbo zake za ajabu ajabu, tuonyeshe kidogo tuangalie, wewe hauna tatizo.
It's wapenzi tu.
Ni kazi, hiyo ni kazi. Hiyo ni upande wa kazi yangu.
Asante.
Yeah.
Inapendeza.
So kwa sababu mi pia ni kijana, nina majukumu pia na ninakuwa. So ninatakiwa kulipia bills. Sasa nitalipiaje bills kama sifanyi kazi?
Naam.
Siwezi kusema tu ninafanya tu kazi ya Mungu tu kuimba tu, no. Ninazalisha muziki pia. Ndio kazi yangu.
Sio. Tuzungumzie swala zima la utunzi na uandishi wa mziki.
Ndio. Ndio.
Unakuta labda watu wengi, lakini siku hizi tena labda industry ya mziki imetanuka kidogo, kwa hiyo watu wanakubali ama wanaruhusu kuandikiwa nyimbo zao.
Ndio.
Uandishi na utunzi wa mziki una nafasi gani katika kufanya wimbo uwe mkubwa ama wimbo ubume?
Uandishi kwanza ndio kitu cha kwanza.
Naam.
Before beats na nini, uandishi ndio kitu cha kwanza. Unajua tuko katika dunia, nisemee kwa sasa.
Naam.
Mimi sijui kwa zamani ilikuwaje,
Enzi za kina Atea. Yes.
lakini wacha nisemee kwa sasa, kwa experience yangu pia na maisha mtaani watu wanavyoishi.
Tuzungumzie tu hapa. Naam.
Unajua watu wanapitia vipindi vingi tofauti tofauti, unaona. So cha kwanza unapoandika wimbo lazima uzingatie huu wimbo unakwenda kwa watu wa aina gani ama kwa nyakati gani. So mimi ninaona kinachokuwa na uzito hasa katika wimbo ni ule ujumbe, ni wimbo kwanza unavyoandikwa. Yeah.
Ujumbe. Kwa hiyo mwanamuziki yote ama awe ni wa kuibukia, kama ni mtu wa kuibukia, labda ni mwanamuziki ambaye anahisi kwamba mimi nina uwezo wa kuimba, lazima azingatie utunzi wake mwanzo.
Yeah, ndio kabisa.
Na unawaandikia watu, mtu akija?
Ndio, mimi naandikia watu, mimi ni songwriter. Kama ulishasikia mwanadada mmoja anaitwa Irene Robert. Yeye ni msanii wa gospel kutoka Tanzania.
Naam.
Anaitwa Irene Robert.
Naam.
Hizo nyimbo zake mimi ndo nimekuwa nikiandika, hata hizo Sitalia, Sidondoki, vile vile, hata vile vile ni collaboration ambayo tulifanya pia akiwa na Guardian Angel alikuwa hapo ndani kwa hiyo nyimbo inaitwa vile vile. Levixone kutoka Uganda, Gabi, anaitwa Gabi mwanadada huyo kutoka Rwanda.
Naam.
Ya, pia hiyo nyimbo nimeandika. Mimi ni songwriter.
Ah, mashallah.
Yeah.
Usishangae msikilizaji, tunazungumza naye mwanamuziki ambaye wimbo wake unafanya vizuri sana, anaitwa Manamba, ukipenda Yusuph Manamba.